E bwana, leo katika challenge ya Qur'ani na watu mashuhuri nimekutana na beki wa mpira wa muda wote wa nchi.
Bwana, mimi nataka niendelee kuwaeleza na niendelee kuwaambia, ndio maana nazidi kutambua ni kwa nini Zimbwe huyu beki wa kushoto
Unamjua nani? Zimbwe Junior Mohamed Hussein, mbavu ya kushoto. E bwana, nataka nijue vile vitu unavyovifanya uwanjani, ile mia assist unaondoka uwanjani, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ipo kichwani.
hapati injury, haumii, hana majeraha, kukaa benchi hadi kocha mwenyewe amue.
Nataka nipime, kuna 40,000 hapa ukipata. Sawa. Kuna tasbih ya kufanya uradi ukipata. Utapata?
Si ndio vitu vyangu hivyo kaka.
Kumbe ni mtu ambaye ana maombi, ni mtu ambaye anasoma dua.
Wewe tena. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Akitaka kulala anasoma dua masaa 4, akiamka anasoma dua masaa 3, akitoka ile mchana
Lailatul Qadr khairun min alfi shahr.
Tanazzalul malaikatu waruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr.
anasoma dua lisaa nzima. Kumbe ndio maana hana injury na haumii na hawekwi benchi.
Ah, hiyo itakuwa mbahatisha lakini hiyo maarufu.
Kwenye mpira ni mtu ambaye
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nje ya
Pata na hii.
yuko makini sana.
makubaliano tena.
Subiri, pata na hili la mwisho ndo nijue wewe jini.
Sasa sikiliza hapa,
Sawa sawa sawa.
Wa wadana anka wizrak.
sikiliza hapa, anajua nini alafu anasoma nini.
Alladhi anqa wadharak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Ah, hivi siku ni shehe. Siwe nikaushie siku.